Watatu na watu wakubwa wawili. Sawa.
Hello. You may help with the ticket. Okay. 哦，看到了。 Bruh. 这
This is a live tortoise. Live tortoise. Yo, this is the snake.
Haya, anza, wacha Brianna, wacha aanze. Wacha ajiintroduce.
So my name is Clinton, and I'll be a guide here in Snake Park.
Okay. Okay, thank you.
So now let's start over here. So inside here you have pancake tortoise, and for pancake tortoise they have flat shell, which is lighter and flexible, which make them the fastest tortoise in the world. They can run about 8 kilometers per hour. That's like human jogging.
Wow.
Yeah, and also when it's threatened, it prefers to run in rock, make it difficult for predators to pull them out. And it is dead, preserved by ethanol.
Okay.
Yeah.
Kuna nyoka, unaona kanyoka?
Now inside here kuna garter snake. So garter snake is the smallest snake here in Snake Park, where it can grow up to 60 centimeter. Yeah, it belongs in the family of cobras. And usually when it's threatened, it usually mimics the cobra. And for the garter snake, they give birth, they don't lay eggs.
Okay.
Yeah.
They are just mammals. Ni kama mammals tu, binadamu tu.
Now inside here you have the rhombic egg eater.
Ndio hiyo nyoka.
Yeah, ile na ile pale kwa kona.
Na ingine ndio hiyo hapa chini.
So for the rhombic egg eater, these snakes, they don't have teeth. Yeah, and they only feed on eggs, and they have a sense to detect whether the egg is rotten or whether it has a chick.
Is it venomous?
Yeah. They are non-venomous.
Okay.
They are non-venomous, yeah. So the big one, yeah, they are alive.
They're alive.
Yes, they're alive.
So the big one, it eats the chicken eggs, then the small one, the bird egg. This one, they're known as brown house snakes. So for brown house snakes, Yeah, we have about 5 of them inside.
Ndio zile.
Commonly, they're found around our homesteads, and they help control rodents.
Okay.
Yeah, and they can be kept as a pet because they are calm.
As a pet?
Yeah, because they are calm and gentle. And for them, tunazipea chicks.
Yeah. Oh.
And we feed them once per week.
Okay.
Yeah.
Ziko mbili.
So inside here, six baby python.
There's six?
Yeah.
I see 3, 1, 2, 3.
Ni sita. Zimekwela ni mingi.
Angalia inatoa ngozi.
So size So zinakuwa zina shed their skin to accommodate their size.
Na shade. Oh.
Yeah, na per year zinaweza shed 6 to 12 times per year.
Wow.
Yeah, so hizi ni baby python. Pia tunazipea chicks. Na hizi ni snakes huwa tunazitrain alafu mnazishika.
Sawa. Hapa hakuna kuna
So hii ndio aquarium, lakini tutarudi kwa aquarium.
Hapa sioni. Acha.
So kwa hii column kuna Vipers family na hii inaitwa Gabon Viper. Ndio the largest in the Vipers family. Pia inaweza
Angalia inainuka, inainusha kichwa. Angalia. Hai.
Inaweza grow up to 1.8 meter Na inaweza weigh up to 20 kg.
Angalia.
Na Gabon Viper ndio na the longest fangs in the world. Na inaweza measure up to 2 inches.
Wow.
So they are not active hunters. They just wait for the prey to come near. And when they feed, they can stay in one place for weeks or even months without moving. Yeah. Also, they give birth, they don't lay eggs.
Wow.
Inaweza kukula.
Lakini haiwezi kula human juu ni si ni wakubwa, maybe tu kuuma, iko na poison. So this one is a female puff adder. So for the puff adders, they give birth also, and they give birth up to 70 young ones.
70?
Yeah, 70. So this is the snake which give birth to the highest number in the world, and it is pregnant.
Wow.
They expect. So some we take them back to the park. Tutazirudisha kwa park.
Wow.
Yeah. Pia they don't move in an extreme.
Mnaikulishanga aje?
Any part of the world wako na Mount Kenya Bush Viper.
Oh.
Na it's only found in Kenya. It's the smallest.
Only in Kenya?
Yeah, and it's the smallest in the Vipers family, where it can grow up to 70 centimeter. Yeah. Hizi watu wazipea rat, lakini zile ndogo, rat zile ndogo.
Ama mnakatakata?
Atu katikati. So for snakes huwa zinakula vitu ziko hai, vitu zimeua hizo zenyewe.
Ukikata?
Haziwezi kula vitu zimekufa.
In Africa, where they can grow up to 1.5 meters. And for them they have poison, but they obtain their poison from the food which they eat. So they feed on snakes and frogs. So their poison is stored in their saliva.
Sawa.
Yeah, but most they use their tail for defense and to swim.
Okay. Ndio hii hapa.
So hapa ndani tuko na the male puff adders. So for the puff adders, these are the snakes which have caused the most snake bite death in Africa. And the reason is because
Ziko mbili. Ingine ndio ile huko kwa mawe.
hadi ni tatu. Na ile ingine huko mwisho.
Wapi hapo? Ndio ile huko guy.
Unaona pale So hii ndio watu wengi Afrika kwa sababu iko most widespread na pia ni good in camouflage.
Ziko tatu. There are three.
Na hizi huwa zimove hivi, zina move kama caterpillar.
Straight. Oh.
Yeah. Na pia hapa ni tatu, kuna ile, ile na ile huko mwisho.
Ai, ingine ndio ile.
So hizi ni pythons, na pythons, these are the largest snakes in Africa where they can grow up to 6.5 meters.
Ingine iko wapi?
Kwa mwisho pale juu.
Hey, I can't see.
So hizi yenye ziko hapa ndani zinamesha 3 meters. Na hizo tunazipea rabbit.
Oh, wow.
Yeah. Na ziko na about 120 teeth. Huko hakuna. So inaitwa red spitting cobra.
Oh, ina spit.
Na ina spit, inaweza spit up to 2.5 meters ikitarget the eye.
Okay.
Yeah, pia inaweza detect the next move of the prey. So iko na about 90% accuracy during target. So ni ngumu imiss. Na pia ndio the smallest in the cobras family.
Okay. Leo mwacha kushikilia hapo nitawachapa.
Yeah. Na iko na cytotoxic venom yenye affect the cells na tissue.
Wa, unasikia? Ina affect the sense na tissue ikispit tu. Ndio ile huko juu.
So inaitwa Egyptian cobra, the cobras family. Na hiyo spit, it's just bite, also it has neurotoxic venom. And mostly it's found in the northern part of Kenya.
Wow.
Lakini zinakuwaga shy.
Oh.
Yeah, so ni ngumu. So for snakes, they have internal ear, so they hear through vibration.
Okay.
Yeah.
Ay.
Pia hapa ndani tuko na other Egyptian cobra na painting in the wall ina display the habitat where they are commonly found. Na pia tree ni artificial, ina mimic their habitat.
Okay.
Yeah.
Ati na mimi
So for brown spitting cobra, hizi huwa zina spit a large amount of venom in one spitting, also targeting the eye. So ina splash, lakini it's not much accurate kucompare na red spitting cobra.
Oh.
Na hii ndio the largest spitting cobra in Africa.
Okay.
Yeah.
mbona mmewekea lights?
Hii inaitwa black necked, na for black necked huwa ina vary in color, inaweza kuwa grey brown. So inaitwa black necked because of the black band. Yeah, na cobras huwa zinakula other snakes. Yeah, na pia when cobra they are feel threatened, huwa zina raise hood. So zinaweza raise hood.
Oh. Oh. Sasa ita raise.
Yeah. Ikifeel too threatened ita raise. So inasukuma sumu.
Ishai raise ukaona?
Huwa zina raise. So mostly zinakuwa aggressive during shedding.
Imeniangalia.
Zuri inakuwa more aggressive during shedding wakati ziko. So hapa ndani tuko na a family of Egyptian cobra.
Eh.
Yeah, so tuko na the mother and a child and the father.
Okay. Where's the child?
Wako pale na the mother.
Oh, wamelala.
Yeah, so ukitaka kujua the difference between a male and a female, you look the tail.
Female.
So male usually they have a longer tail which sharper.
Uh-huh.
Female is gonna shorter tail yenye ni blunt.
Okay. Green mamba.
Yeah, green mamba.
Hii najua.
Na shade so.
Yeah, it's shady.
Yeah, ina shade. Sasa green mamba most of the time ina spend its time on top of the tree kwa sababu inakuwa shy na ina aggressive. Lakini pia iko na venom, neurotoxic. So wengi wana confuse green mamba na butterfly.
Na yellow.
Kuna ingine inajiita grass snake.
Oh.
So wengi wenye wanaona huko nje ni grass snake.
Yenye haiumi.
Nyeumi kuona hii ni ngumu, inashindaga sana sana juu ya the fastest snakes in the world. Yeah,
Fastest.
Yeah.
fastest. Na hii inapatikana sana in the coastal region, sana sana Kilifi.
Uh-huh. Uh-huh.
Lakini hii ni ngumu iume kwa sababu inakuwaga shy. Yeah, lakini pia iko na venom, neurotoxic venom.
Oh.
Wow.
Ona venye hii ikiku nini?
Bite, una bleed with any opening in your body.
Na mnaacha hivyo bure.
Sina kuwa shy. Kuwa shy na pia their fangs located back in their mouth. So before they inject the venom, you can escape. So hapa ndani you have about 50 snakes inside here. You have a lot of snakes.
50?
Yeah, about 50.
Ndio, anaona hiyo.
Any question from snakes?
Just a minute. Umeona ingine wapi?
Ile though it's not a snake. Hiyo ni gecko lizard here.
Hii si ni snake.
Hii ni plated lizard.
Oh.
Yeah. Hizi nyoka zinakula lizards na machameleons inside here.
Zinakula?
Lizards na machameleon.
Na hizi ni lizard.
Na venye umeweka ile chameleon iko sitakuliwa usiku.
Na imewekwa tu hapa ikuliwe.
Ile ya unyamweka huko.
Eh? Yes.
Zimeweka huko chini, walificha huko chini.
Chameleon, ah, hizo hapana, tupe hizo.
Nimeona nyoka imeingia ndani.
Kanyasi iruke tu. Though si poisonous. Ona amesema ni poisonous.
Eh.
Ni poisonous.
Eh, zile amesema ni poisonous.
Na anateka wapi?
But ziko shy, ziko shy.
Oh, ziko shy.
Twende tuone fish wanapenda
Aya, sasa kuja muone fish.
America inaitwa electric blue acara.
Eh, inapiga shock.
Ah, haipigi shock. So for electric blue acara ikiwa more shiny inamaanisha iko more healthy na happy.
Eh.
Ikiwa dull inamaanisha maybe iko na stress ama iko unhealthy.
Aha.
Then pale nyuma tuko na zebra angelfish.
Hiyo naijua, nishaiona Mombasa.
Yeah, na hizo zinajulikana kwa sababu zinakuwa highly monogamous.
Eh.
Yeah. Hapa tuko na fish from Asia.
Eh.
So tuko na fish yenye zina lay eggs na fish yenye zina give birth.
Eh, kama haka kikadogo.
Aka kana lay eggs.
Eh. Hii sasa ni mzima, iko imezeeka hivi.
Ah, inaweza kuwa kubwa.
Iko na
Eh.
Eh.
tumbo, iko na mayai ndani.
Alafu hizi za yellow zina give birth, ina give birth after 1 month.
Aha. Na hizi ni gani hizi ziko hivyo?
Hizi zinaitwa penguin tetra because zina move like penguins.
Eh. Oh, kweli. Wote power bank yako
Then hapa tuko na ups and down Synodontis, usually swim ups and down. Yeah.
upside down mchako Ah.
Yeah, below this tree. Yeah. Then you have the swordfish tail. So male usually have a long swordfish tail to attract females. Yeah, alafu ile ni goldfish. So goldfish, many people keep
Wanaekanga kwa aquarium.
because it has a good memory, it can remember the owner.
Oh, Deona?
Yeah, the goldfish.
Wow.
Then the white one is known as white convict fish. Now white convict fish, it's known because during breeding it's more aggressive, where it can chase bigger fish than them.
Mm. Wa.
Yeah, then these are barbs. Below here you have Chinese algae eater. So for Chinese algae eater, they have a downward mouth and they feed on algae.
Eh. Eh.
So they have to clean the tank.
Ndio hiyo hapo, ndio hiyo hapo, ndio hiyo hapo.
Okay. Niona.
So hii kubwa inaitwa giant gourami. Na for giant gourami,
Mm. Angalia mdomo yake mbaya.
giant gourami iko na organ inaitwa labyrinth organ, which inasaidia, it helps them to survive in a low oxygen water.
Eh. Oh.
Na hii inaweza kuliwa.
Na hizi zote zitaweza kuliwa?
Ah, hii pekee haiwezi kuliwa.
Hii kwa nini?
Hii so iko na poison. Hiyo the dorsal fin, so the dorsal fin, hiyo top fin na contain poison.
Eh.
So ikikudunga unaweza swell.
Eh.
Inaitwa tiger scat. Alafu inaitwa upside down Synodontis.
Eh.
Yeah.
Inaenda kwenda chini.
Huwa ina swim upside down.
Na ile ni gani imejificha huko?
Ile inaitwa goby na inakuwa most active at night.
Oh. Na imelala hii.
So ikifika night itaswell.
Brianna, wacha, wacha, wacha. Utapasua hiyo kioo.
Zinawekewa heater.
Kuja uone utu tudogo.
Na pale tuko na electric catfish na electric catfish hiyo sasa.
Eh, hii ni gani inapiga shock? Ndio hii. Eh.
So electric catfish ziko na cells made of electrocyte.
Eh.
Therefore it can produce electricity of about 300 to 450 volts.
Eh. Yeah.
Yenye inaua mtu. Then hizi ni tilapia. Sasa hizi ndio the tastiest fish in Africa.
Eh. Mhm.
Also ni mouth brooder, what it means they protect their eggs until they hatch.
Mm. Brianna. Mhm.
Inafollow mkono yangu.
Na pia zinasaidia kucontrol malaria sababu zina feed on mosquito larvae.
Eh. Oh.
So hapa ndani tuko na fish from Lake Tanganyika, the deepest lake in Africa.
Mm. Eh. Utu.
Most of these fish, they are shy, so they're hiding behind the rock. So the rock display their habitat, and these are shallow water fishes.
Oh. Okay.
Then pale tuko na lungfish. So for lungfish, they breathe through lungs and gills.
Eh. Mhm. Mm.
And during the dry period, They can survive up to 3 years without food or water. So during that period, they produce a cocoon mucus that protect their body. Then they bury in the mud.
Wa.
Yes, unaweza tutolea tushike.
Hapana.
It in a display a river flowing, where it means these fish are from our rivers here in Kenya. So you have the tilapia and the barbs.
Omena. Ya huko ilienda aje?
Huko sana nataka kutengeneza.
Ah.
So this one, they are frontosus.
They are Frontosus.
Frontosus. So these are the expensive fish in Africa. And the reason is because they are found 50 meters deep in water. They are from Lake
And they're very ugly.
Yeah, they're very ugly.
Very ugly.
But the frontosa with a big forehead, it controls a large territory. A large territory.
Okay.
Hii ndio iko na large, si ndio
No, the other one.
Ina kimbiza kimbiza zingine. So hapa ndani tuko na fish from Lake Victoria. Inaitwa zebra fish. Pia hapa ndani tuko na fish inaitwa 2 p.m. Where it means during 2 p.m.
Iko wapi?
it's much active during that time.
Ah, imejificha.
So before Lake Victoria ilikuwa na beautiful fishes, but later waka introduce Nile perch
Ikakula hizi.
Ikakula the beautiful fishes Lake Victoria. So hizi ndio zimebaki na matilapia.
Sawa. Please don't tap the glass, Brianna.
So hapa ndani tuko na fish from Lake Malawi. Lake Malawi, it is the cleanest lake in Africa where you can see up to 20 meters deep. Yeah, also it's the lake which have the beautiful fishes. Yeah. And they're known as mbuna fish, which means rock fish.
Wow.
And fish, they have a lifespan of about 10 years.
10 years.
Yeah, 10 years.
Wow.
So any question?
No question, my brother.
Ina blink, imekuangalia.
Iko na macho sinaangalia.
Mbona ya alligator isongi?
Tuambie tu, ongea kuhusu hii haraka haraka, simu na pesa.
Mbona alligator isongi?
Crocodile ni more dangerous than the alligator.
Yes.
Na pia crocodile, they can go larger than the alligator. And if you want to know the difference, you can look them out. For crocodile ni V shape, then alligator ni U.
Ni U.
Na pia the color.
Sawa, zimeisha hivi.
Mbona ile isongi imekufa?
And a Nile crocodile, these are the largest crocodile in Africa, where they can grow up to 5 meters and they can weigh up to 700 kgs.
Wa, 700.
Yeah, 700. And they have about 60 to 80 teeth. And in their lifetime, zinaweza replace about 2000 of their teeth. So inang'oka ikimea.
Wa. Si binadamu tungekuwa hivi ingekuwa poa.
Na hizi watu tunazipia slaughtered chicken.
Ah.
Then hapa tuko na alligator. And it's the only alligator we have in Kenya. We don't have any other alligator in Kenya. It was brought here in the museum in the year 1967.
From 1967?
Yeah, since 1967. Now it is 68 years.
Wa.
Ikikufa saa tuta celebrate kama ile.
Kuna ingine hapa. Kuja muone hii.
Hi guys, now right now we are leaving. Right now we are heading to eat, and then after eating we go home. Bye. It was an exciting moment. I was afraid to touch the snakes, but I was courageous to hold the tortoise. Bye.